Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa utawavuruga vibaya vibaya wapinzani wao Jwaneng Galaxy katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika unaotarajiwa kuchezwa Uwanja wa Mkapa, huku malengo makubwa yakiwa ni kutinga hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kuwa uwezo huo wanao. Simba inatarajiwa kuwa Uwanja wa Mkapa kuvaana na Jwaneng Galaxy ya Botswana katika mchezo wa kusaka pointi tatu, na ikipata ushindi kwenye mchezo wa leo itakata tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali. Ikipoteza, safari itakuwa imegota mwisho katika mashindano ya kimataifa kwa msimu huu, hivyo watasubiri wakati ujao, huku watani zao wa jadi Yanga wakiwa wana nafasi ya kushiriki robo fainali licha ya kupoteza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Al Ahly. Tayari wameshakata tiketi ya kucheza robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika. Ahmed Ally amesema kuwa wanaamini maandalizi yaliyofanyika chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha yanawapa nguvu ya kuwavuruga vuruga vibaya wapinzani wao kwa kuwa wamewafuata wakati mbaya ambao Simba wanahitaji ushindi. Tutawavuruga vibaya vibaya Jwaneng Galaxy. Tunatuma salamu kwao na tumetoka kupata ushindi dhidi ya TRA Kilimanjaro ambao ulikuwa ni mchezo wa Azam Sports Federation. Tuliwaandalia dozi yao na Jwaneng Galaxy watakutana na package ya kwao inayowahusu, na ndiyo maana katika mchezo uliopita uliona Clatous Chota Chama, Henoki Inonga na Saido Ntibazonkiza pamoja na wachezaji wengine hawakuanza kwenye mchezo huo. Wengine walikuwa nyumbani, wengine walikuwa wamekaa kwenye majukwaa wakitazama namna kikosi kinavyofanya. Jwaneng Galaxy wamekuja wakati mbaya, tunakwenda kutinga robo fainali mbele yao kwa kupata ushindi. Tena haijalishi utakuwa ni ushindi wa mabao mengi au mabao machache, kikubwa ambacho tunahitaji sisi wana Simba ni ushindi. Kuhusu kufungwa na Jwaneng Galaxy, kila mara nimekuwa nikisema hizo zilipendwa. Kufungwa na Jwaneng Galaxy zilipendwa, wengine wametinga robo fainali tayari tumeona. Sasa ni zamu yetu. Mwana Simba popote ulipo, jitokeza Uwanja wa Mkapa kuiona namna Simba itakavyotinga hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika.